Nyundo.
Unablokiwa.
Ah, mimi umesikia Selemani?
Hatukuelewi, una sita sita.
Mimi hakuna mtu ambaye umesikia? Hakuna mtu ambaye alikuwa ananichukia kama Sama bro. Nilikuwa nampinga kinoma.
Yani yani bio
Sio peke yako.
Nilikuwa nampinga. Unajua mimi sia.
ya,
Mimi umesikia? Umesikia?
Nishablokiwa mara nyingi sana.
Mimi hapa sawa, mimi nisiambie uongo mwangu. Umesikia? Mimi sipendi ushabiki popote pale, yani mimi sipendi ushabiki. Umeelewa? Yaani mimi nataka nipo kwenye live yako hapa kama nakukosoa. Yaani mimi ndo niko hivyo. Sasa wabongo hawapendi.
eh,
Yaani bro, mwisho wa siku wewe ni binadamu. Umeshaelewa? Mimi yule Sama yule. Samia anijua, na sasa anipendi kinoma.
Yaani unajua ngoja mimi niwaorozeshe walioharibu maandamano.
Sababu nilikuwa namkosoa kinoma.
Ukimtoa Abili namba moja, namba mbili ni Sama, namba tatu ni yule mama wanamuita mama namba tatu ni yule mama wanamuita mama Scorpion.
Sama. Abili Abili usimweke bwana.
Namba nne anakuja nani huyu mama mkwe sijui nani yule. Anakuja Malcolm pia.
Mimi kiukweli mtu ambaye mpaka kesho asubuhi simkubali.
Kuna Maria Sarungi, usimsahau Maria Sarungi mwishoni.
Mtu ambaye simkubali mpaka kesho asubuhi.
Maria Sarungi mwishoni alikuja
Nani?
Nani?
akaongea kitu,
Sama. Ah, Sama kwanza nikwambie kitu. Ujue Sama alikuwa anahitajika mwanzoni ile sauti yake. Baada ya pale hatutaki sauti, hatutaki nondo, tunataka strategy. Sama hana huo uwezo. Ushaelewa? Hana uwezo wa kutunga hoja.
Alafu alikuwa anapewa umuhimu sana, unamkuta mtu anapanda anapewa umuhimu, alafu hakuna stori nyingine zaidi ya sijui ya supu ya mangozi.
Eh, si ndio huo ushabiki? Ndio huo ushabiki wa wabongo.
ndio hiyo na, na hiyo Sama tembea nayo
Yani mamake unakuta
Ushabiki,
mtu anashushwa
hiyo
ushabiki.
kwenye pointi eti kisa yeye anataka kuzungumzia supu za mbuzi za ngozi za mamake.
eh, supu na hiyo Saba ndo ametembea nayo mpaka juzi kati hapa ndo amekuja kuiacha.
Ilikuwa inanikera hiyo kitu. Wewe unataka kuongea kitu chako cha msingi, unataka kupanda pale, mtu unaanza tu kuongea, mtu anaanza kukuclash yani mpaka unaishiwa pose yani.
Ah, umesikia?
Alafu unakuta mtu alikuwa anatoa hoja za msingi sana yani, alafu akumani yani hii kitu imenitoa kwenye reli aisee.
Kuna mtu anasemaje? Umesikia Mama Bibi? Kuna mtu anasema Sama yupo Kuna mtu anasema Sama yupo sawa, shida ya hasira. Okay, Sama sio kwamba unajua, ngoja kwambie siku moja. Tatizo la Sama, unajua hizi harakati, Sama mfano kama mimi, kuna mtu amesema kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa kuingia kutoka, of course, mimi sikuwahi kupenda umaarufu kwenye hizi harakati. Mimi naongea napotea. Ushaelewa? Lakini sasa kuna wengine wanapenda umaarufu, alafu wanaamini umaarufu kama si ndo kitu cha msingi, especially kwenye hizi harakati. Sasa mtu kama Sama, watu wamekujua, si ndio? Lakini sio kwamba eti wewe ni kwamba eti wewe ndio muhimu. Unaanza watu wamekujua kupitia sio kwa sababu ya wewe binafsi, sababu Sama alikuwepo muda mwingi hapa, lakini watu wamekujua kutokana na harakati. Kwa hiyo watu wakipigana na wewe hutaki kuchukua personal.
Sama watu wamemjua, Sama watu wamemjua kutokana na Abili. Sama alikuwa anamkumbatia Abili kwa pani na hataki Abili ahusiane na mtu mwingine yote, kama vile dada zetu wanavyokumbatia waume wazuri.
Ah, kuna clip moja umesikia? Kuna clip moja hivi aliongea ilitrend sana Instagram. Kuna clip moja hivi ya alikuwa anaongea Sama, si nini choma ya nondo. Hiyo ndio ilitrend kinoma. Ilitrend kinoma ndio umaarufu alipatia pale.
Lakini lakini
Hata Abili
Na kingine Sama ukimsikiliza,
yani ukimchukua Sama ukamchukua na ule Mtanzania, bora Mtanzania.
yeah, ndio hicho nataka kusema. Yani Sama kingine kumsikiliza vizuri capacity, yani hata level yake ya uelewa ni ndogo. Yani ukimsikiliza vizuri, yani uwezo wake hata wa kujenga point akashawishi mtu ni ndogo sana.
Ni ndogo sana kweli kabisa.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Sama
hana, sio uongo.
Yani ni supu za ngozi
Oa,
unakuja kugundua Sama,
tu.
mi umesikia bro?
Mtu anaongea
nilikuja kugundua
Oa, mi
kwenye platform lisali zima mpaka unasinzia, anazungumzia supu za
baadaye tatizo la Sama nilikuja
mi alikuwa anipendi, sasa umesikia?
nini?
Alikuwa anipendi alafu sasa anijui, umeelewa? Oa, nilikuwa namzingua.
Nilichokuja kugundua baadaye Sama ni nini? Elimu pia ni ndogo, alafu Sama hata kwenda huko nje ni vile anafanya zile kazi za kubangaiza, yani zile kazi yani zile kazi tunasema yani, kwa hiyo yani yuko hivyo,
Kaka, kukaa nje. Umesikia bro? Kukaa nje, unajua mimi mwenyewe niko nje sawa? Kukaa nje bro, watu wanachanganya. Especially wabongo ambao wakitoka nje, umeelewa? Mbongo akitoka nje, sawa?
Wewe uko nje sehemu gani?
Eh?
Uko nje nchi gani?
Yaani kukaa nje umesikia sana na eh?
yuko Brussels, yuko Brussels.
Nasema hivi kukaa nje ikweli inasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa tatizo la wabongo wengi, unaamini kushakaa nje basi wewe ndo kila kitu, ndo msomi ndo nini, kumbe hamna. Yaani tena natakiwa ukaa nje, natakiwa hata ujue jinsi ya kudili na watu, kwa sababu wewe tayari umetoka nje, unaishi na watu mbalimbali, kwa hiyo unajua jinsi ya kubehave katika watu tofauti tofauti, umeelewa jinsi ya kujiposition. Mfano kama Sama angetakiwa kuwa mpole, sawa, ila tatizo yake yeye ukimkosoa anahisi kama yaani kama unachuki naye, kama unamwonea wivu yeye maarufu. Bro, kweli.
Anataka ukubwa.
Alafu kwani umaarufu wao uliwasaidia nini? Yeye Mama Scorpion uliwasaidia nini?
Eh,
Maana mimi sikuona chochote kwamba kuna kitu kijana walikuwa.
mi kuna siku umesikia? Kwa siku mimi niliwaambiaje? Nikamwambia mfano mzuri, sawa.
Tena kipindi hicho nakumbuka wewe Selemani, kuna kipindi ulipanda ile live ya Nuruvazi, uliongea point hiyo akakukubali kinoma Nuruvazi. Nakumbuka siku hiyo ndio mimi kujua hata mimi wewe hapo. Sasa ehe,
Niliongea kuhusu kushindwa kwa maandamano ya tarehe 9 na sababu zake, alafu nikaongea na mageti ya Ikulu, nikaongea na mageti ya kuingia Ikulu.
sasa siku ile umesikia sasa? Sasa siku ile mimi nikamwambia ngafaa kama Nuruvazi, si ndio? Wewe ni host, si ndio? Lakini unaweza usijue kila kitu, lakini wewe unaweza kawa kama wewe kama kiongozi unatumia hii platform yako kuchukua, kuna watu wana uwezo hapa chini wa kutosha, wape nafasi shensoma, au hata watu wakufuata DM wa kutumia hata strategy kwenye kuandika, wewe hata usisome, umeelewa?
Nilimwambia Nilimwambia siku hiyo.
Lakini wewe kuwa maarufu na uwezo ni vitu tofauti, na hiyo ndio inasababisha mpaka Tanzania tunawapa umaarufu watu ambao sio watu ndio wanakuwa viongozi baadaye. Ndio hiyo shida yake hiyo hiyo. Wewe angalia, juzi nilikuwa naangalia picha moja hivi naona yani hao mastaa, hii familia ya Kajala, Harmonize, sijui Marioo, yaani mwanangu wanavyoingia sehemu wangu wanapewa heshima mpaka juzi hawa jamaa wana mchango gani kwenye taifa hili?
Yaani katika vitu ambavyo mimi sivipendage ni hivyo kumsujudia mtu, kumwabudu mtu.
Umeshansoma?
Yaani mimi sinaga shobo na mtu yoyote. Mimi hata nikutane na nani hapa, sinaga hizo mambo mimi.
Yaani nitakiwa umsujudie mtu ambaye mimi nikana naambia
Yaani mimi niliwahi kusema kwenye live si ipi, nilisema aliyesababisha hizi harakati kurudi nyuma kabisa, mmojawapo Sama hatoacha kutajwa na Nuruvazi, hawatoacha kutajwa, ila tu hawajijui.
Mimi nasema bora hata huyo Nuruvazi kuliko ni Sama jamani.
Bora hata Nuruvazi, ila
Bora hata
ya Nuruvazi bora, Nuruvazi
Sama
Nuruvazi.
bora.
kachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwanza ana hekima. Nuruvazi kidogo ana hekima kuliko ni Sama.
Nuruvazi ana hekima.
Unajua Sama ni sifuri kabisa. Yaani sijui waliokuwa wanamkubali sijui. Mimi nilikuwa simuelewi aisee.
Kwanza umesikia kesho akipanda kwenye live yoyote atasema sisi hapa. Mimi najua lazima yupo hapa.
Yaani mpaka kesho mimi simuelewage.
Chambwa. Hey, tutachambwa
Yaani ajue tu hivyo. Mimi simuelewage mpaka kesho. Yaani mimi Sama ukimweka Sama kwenye mzani na Mtanzania, namchukua Mtanzania.
jamani, jamani, hapo kesho.
Hamna kitu. Yaani mtu aisee.
Nianze tu kuambia mapema,
Kama kuna siku moja alinikera nani On Love na yeye.
Eh?
Kulikuwa kuna watu muhimu wanaongea vitu vya maana kabisa. Na walikuwa wanasema sijui Sama sijui hivi na hivi.
nianze tu kuambia,
He, ikatokea Sama
nianze tu kuambia mapema.
So umesikia Dion? Dion pia kuna point ameongea nzuri sana ya Mange Kimambi bwana, kiukweli umesikia Dion?
Ngoja tumsikilize Dayoni. Dayoni unasemaje? Ngoja Dayoni unasemaje? Dayoni unasemaje?
Nasema yani tutachamba tukae, yani tupeane moral support kesho tukifunguliwa live.
Ah, sama.
Tutachamba.
atajua mwenyewe.
Hamna.
Ukweli ni huo.
Lakini umesikia?
Ukweli ni huo. Kwani kuna mtu
Umesikia?
Yaani kama yuko hapa hakuwa na pointi za msingi.
asiyejua?
Ukweli mimi binafsi nilikuwa simuelewi.
Umesikia? Umesikia mabii? Mi ngoja niseme kitu kimoja, sawa? Mimi nakwambia ukweli, sawa? Watanzania tuna shida, lakini tukipata mtu ambaye kama alivyosema Dayoni kuhusu Mange, I'm telling you, yule sister mimi nilikuwa simpendagi kipindi chake ile nyuma, kipindi cha mambo ya ma connections na nini.
Wewe kama mimi tu ndugu yangu.
Lakini Mange Kimambi, wallahi nawaambia, Mange Kimambi yule mama yule. Mimi mwenyewe nikiamka namuombea kwa sababu gani? Yule sister mwangu ndiye ambaye ana moyo wa kweli kwa Watanzania. I'm telling you. Na yule pale yule sawa, yule pale haendi kwa hisia.
Kabisa.
Of course kuna muda mdogo waga anakosea, unajua sababu yeye yuko Tanzania, kwa hiyo kuna muda habari anaweza kapewa habari kama ya kweli kumbe ya uongo. Umeshansoma. Lakini yule demu, yule sister mwangu ni ana akili na ndio maana ana uwezo wa kukomboa hii taifa mzee. Basi ndio maana serikali imetumia nguvu kubwa sana kumuondoa. Na ndio maana sasa serikali imetulia. Lakini yule demu sijui kama atapata mtu kama yule pale. Wallahi nawaambia, yule pale ndo alikuwa anaweza kukomboa hii nchi. I swear.
Na hata kama yani na hata kama tukio lilivyotokea la tarehe 29 ulikuwa ukiingia kwenye posti zake, yani kuna uchungu unaona, unauona, unajua kabisa huyu mtu halali.
Hey.
Yani vile ambavyo mimi nilikuwa silali nikiingia kwa Mange, nilikuwa nauona ule uchungu kabisa kwamba da, yani watu wamekufa, alafu tulicho
Afu yule anasoma maoni. Mange anasoma maoni. Mange ujue akicomment kitu, anasoma comment. Akisoma anaangalia maoni ya watu kwa sababu anajua hawa raia nini wanataka. Ndio maana Mange akawa anajua Tanzania watu wa aina gani. Ndio maana akawa anajua jinsi gani ya kucheza nao. Ushanielewa? Watanzania for sisi tuna shida, sisi sio mwongo, lakini Mange alituwezea. Sikufichi. Mange alikuwa anafuatiliwa na kila mtu. Serikali yenyewe ilikuwa halali. Mimi nakuchana.
Mange ndo aliyetujulia kwenye haya maandamano.
Si ndio? Yule pale anasoma maoni. Unajua kwamba kitu ukishakuwa na nafasi sawa.
na hata kama tungeendelea kumfuatilia yeye na maandamano ya tarehe 9 tungefanikiwa pia.
Sikufichi. Kwanza Mange kama ulimsoma, alikataa.
Mange alikataa, alisema
Kama unakumbuka mara mwisho alikataa. Maandamano ya tarehe 9 unajua
tusifanye hapa karibu, tufanye tarehe 1.
Alikataa.
Watu wakakataa. Matokeo yake wakaanza kufanya siku za karibu karibu, tarehe 9, Tarehe 25 mara tarehe 1, yaani kila wiki 2 tunataka maandamano, tungeweza?
Mange mjanja yule, yule sister yule.
Of which ni ukosefu wa plani.
Ah, yule sister Mungu ambariki sana mwanangu. Yaani katika mtu ambaye mimi namwombea sana yule sister mwanangu. Yule sister yani wewe hivi mwanangu unajua biashara yake ilikuwa inamuingiza shilingi ngapi yule? Yule demu. Ile biashara yake ya umbea connection ile.
Bilioni 2.
Pesa za kutosha kuliko hata wasanii wa Tanzania. Lakini ameidichi. Hao wasanii wa Tanzania hawawezi kudichi pesa za CCM zile favor zile kwa sababu tu ya yenyewe Tanzania. Mshaelewa? Lakini yule sister, I mean, kuna muda mwanangu nasemaga Tanzania, kuna muda kwa nashukuru Mungu mimi sipo kwenye hiyo position ya kuteseka kama wengine. Ni of course serikali bado ni ya kwetu, lakini sikufichi Watanzania wajinga wale wanarudisha sana nyuma mzee. Especially Watanzania ambao maskini maskini wale wanarudisha, yani wanaturudisha nyuma kishenzi. Kwa sababu gani?
Sasa mnajua mimi mwenzenu si ni yani mimi ninapo
Sitaki kwa dharau, naongea uhalisia ili waume wale jamaa wanadanganywa, hawataki kusikiliza, wanapelekwa pelekwa, wanatumika kisenge, ndio mpaka sasa hivi nchi yetu inakuwa ngumu.
Kiukweli,
Me I'm telling you bro.
Kiukweli hata ukiangalia mtaji wa CCM ni wananchi maskini na wasiojielewa. Hao watu
Si ndio?
wasiokuwa na akili wasiokuwa na akili.
walio ndio mtaji mkubwa wa CCM. Wasiokuwa na akili na maskini wale wa kiwango cha lami, maana kuna maskini mwingine maskini jeuri.
Ah, unaweza kama maskini lakini ukiwa unaweza kama maskini hapo unaangalia mbali, unaangalia value yako.
Jeuri anajielewa yeye. Yaani mchango mkubwa wa CCM ni masikini na watu wasiojielewa. Basi hiyo ndio mchango mkubwa sana wa CCM.
Sikufichi mwanangu.
Unamkuta mtu eti mambo yote yaliyotokea yale watu wamekufa. Mi sikulala karibia mwezi mzima silali. Yaani kwanza zile wiki 2 aisee, sitasahau nilipata maumivu makubwa sana ile tarehe 29 na kuendelea.
Watu tulipata trauma, unakaa ndani tu. Mimi ndo sehemu ambako pekee nilianza kuishi upweke mkubwa sana, yaani kukaa ndani tu ile, yani unakaa unatoka hivyo.
Sasa nyinyi unajua sasa bora nyinyi ambao mlikuwa nchini, kulikuwa ni sisi wengine ambao hatukuwa huko.
Kiukweli tu.
Alafu tunataka kujua taarifa nini kinaendelea, alafu network hakuna. Alafu ukiingia kwenye magrupu unakutana na picha za maiti tu. Hey. Hey. Hey.
Ila hii unasikia dada yangu nani?
Hapana.
Hii haijaisha.
Eh, Sulemani, Sulemani, mimi nilikuwa naomba nichangie hapo.
Unafikiri imeisha? Hii haijaisha. Hii haijaisha.
Changia mwanangu.
Hii haijaisha.
Nilikuwa nimemsikia mjukuu anasema kama
Eh? Hii haijaisha.
mjukuu ameongea pointi kubwa sana hapa aliposema,
Kaka ongea vizuri, ongeza sauti kidogo, si hatukusikii.
Maadamu
Sijui ni mimi tu.
Sulemani, tumsikie jamaa Mbuza hapa na yeye. Mbuza wasemaje?
Nasema hivi kuna pointi kubwa sana hapo aliongea kuhusu kwamba Watanzania maskini ndo wanafanya wengi wao yani tunashindwa nini kuendelea. Sasa mimi nikakaa nikafikiria nikasema, so hichi kitu ambacho nachokifanya ni kizuri sana. Sasa hivi Watanzania wengi hata ambao hawajasoma, waliosoma kwa na smartphone, wanasikiliza hapa hivyo mnavyoongea, umeona. Sasa inapokuja swala kama hapa, sisi labda tunasema labda serikali ni hivi, tupo upande wa haki, nasema bwana, sisi hivi vile. Hapo hapo tena kuna watu kama kina Chuse hapo hapo ambapo sisi tupo tena, wanasema hivi hivi, tunawachanganya pengine, yani kama tunaamua kwenda tu. Mi nimekaa hapa muda mrefu sana sana sana, kama masaa 5 6 nimekaa tu hapo chini.
Nakumbuka ulikuwepo hata hapo juu.
Yani ilikuwa jobu, nimetoka jobu nimekaa hapo. Sasa kama tunataka kwenda hivyo tu, tunatoa elimu, tunafanya nini? Tusiweke maswala ya kusema eti sijui hawa kata maandamano wawe hapa, sijui kina Chuse, sijui kina nani kina. Kama sisi tunaongea kama hapa sasa hivi tumekaa hapa, sikiliza hisia ambazo mnaongea hapa. Mimi nipate trauma lakini yangekuwepo hayo makata maandamano hapo, ungesikia walistahili, walifanywa hivi, walifanywa vile. So kama tunakuwa na lengo la tuseme sisi tunapenda haki, sisi hatutaki hivi, tuwe kama sisi, kama hii platformu ni hivyo, changanyikeni basi, siasa kidogo ingekaa ile yani, kwa sababu unajua unapozungumzia siasa unazungumzia maisha yani halisi.
Yani hawezi ukaikwepesha siasa na binadamu. Umeona, sio kama tunaamua kusema yani sisi swala la ku CCM kutuwini kunini, sio tu maskini tu, ni vitu vingi sana sana ambavyo vinachangia mpaka tunashindwa kutoka hapo kwenda ambapo tunapataka kwenda. Umeona, kama
Nikuulize swali Mbazu.
Nakusikiliza kaka.
Hivi au naulize wote hapa. Hivi Tanzania sawa, ni kitu gani ambacho kinatuunganisha Watanzania wa aina, yani kila mtu, yani kikitokea Tanzania yani kinatuunganisha wote, ukitoa kabila, dini, sijui vyama vya siasa, ni kitu gani Tanzania?
Hatuna. Mimi naweza nikakupa mfano na
Ngoja nikwambie kitu, sisi Watanzania pia usisahau kwamba sisi Watanzania ni wabinafsi.
Hilo sio
Nijibuni swali, nijibuni swali. Yani wewe unavyohisi, wewe jibu lako nini Mama B?
Mimi sidhani kama kipo zaidi ya Utanzania tu. Kwani kuna kitu kingine?
Hakuna.
Sasa ndi Suleiman.
Yeah. Zaidi ya Utanzania, labda matatizo yakitokea ndo wage yanaunganishaga Watanzania.
Sasa okay.
Matatizo yaani
Kwa nini muulize hilo swali? Kwa nini muulize hilo swali? Kifo ndicho wage kinaunganisha watu. Si umeelewa sijui. Ndio maana hata mwizi akikamatwa hataki kuuliwa. Sababu yani kifo bro, umeelewa? Lakini what point gani hapa nataka niweke hapa? Kwamba ukitaka kuamini kwamba Tanzania ni nchi ambayo mwanangu ndio iombewe sana. Kama vifo vimetokea vya Watanzania zaidi ya mmoja na watu, mtu kabisa anakaa anakwambia hivi wamestahili. Hata bro, mwizi mwenyewe akikamatwa anapelekwa polisi, auliwi. Umeelewa? Mwizi kama mwizi ambaye kaiba kabisa kaiba, lakini raia ambao wametoka walikuwa wanakimbia, yule mwenye mimba, wale ambao wapo kwenye gari, sawa, tuseme kweli wamefanya makosa, lakini je, wameuliwa? Kama Watanzania mpaka tumefika point ya kwamba kifo ni kitu cha kawaida bro, hiyo ni level mbaya kinoma bro. Sikufichi jamii.
Nakwambiaje, Watanzania sisi ni wabinafsi, hata usijichoshe. Yaani mtu anaangalia tu yeye upande wake.
Yani, yani wengine
Yaani wachache sana ambao yani wanaumizwa na jambo la mtu la watu wengine, na ndio maana sisi kipindi tunalialia kwenye mitandao tarehe 29 na kuendelea, ni watu wengine walikuwa wanaona tu kwamba sisi tumejitakia.
Kuna wengine walikuwa wanacheka.
Mi kuna mtu mpaka leo siongei naye, na kwanza mi nimeblock watu wengi. Mtu anakuambia wamejitakia, kwa nini walienda?
Hata mimi kuna jinga moja, kuna mimi sio hivyo.
Si wangekaa nyumbani, wanataka wawekewe pesa mikononi. Jamani, mimi muda wa kuswali umefika, naomba nishuke baadaye kidogo, endeleeni.
Chawa Sama yuko hapa, habari zitamfikia. Ngoja.
Kaandika hapa nyewe mnamsema ndio, ukamwambia kaka yako kwamba sisi tulikuwa tumuelewe na hizo supu zake za sijui za mapupu sijui za ngozi.
Rekodi anajua kama eleweki.
Hatumuelewi, alafu akili yake ni fupi sana. Kamwambie hivyo.
Kwa Sama huwezi kukuta dialogue ya hivi kwa Sama.
Kwaheri.
Yaani mna dialogue hivi hivi. Sama mpaka leo akipanda live yoyote anahozi yeye kwenye kuongea, akimaliza anaondoka.
Mtu anafoka tu anafoka tu afu anafoka anapenda unamsikiliza kwenye masikio mpaka yanauma, alafu cha maana hamna.
Kama leo kama leo kama hii wiki kuna mdada mmoja nimemsikia anamsifia sana, anaitwa si Rehema si nani wa TikTok, alafu leo akawaita wengine manunga embe, sijui nyie wenye sura kama manunga embe, mkamwangalie huyo dada anafanya harakati pale, sio dada amejisikia vibaya pale.
Yaani hutoki na kitu. Yeye mwenyewe sura yake haina ushirikiano.
Ana wakati nilimwangalia mpaka nikamuonea huruma, nikasema da, huyu mzee sasa kumbe anahangaika. Na ndio maana nasikika jamani, nasikika.
Unasikika, unasikika,
Hello?
Ya, unasikika.
unasikika sana.
Ya, ndio maana tulikuwa tunasema, unajua hii movement ni kitu kingine kilicholeta tabu ni watu kuwa tofauti. Ili tuweze kuwa sawa, lazima wote tueleweshane misimamo. Tunafahamu, hakuna asiyefahamu, hata nani hapa aliyeshuka ameusema, hakuna asiyefahamu kama Tanzania ila matatizo. Kila mtu anafahamu matatizo yaliyopo Tanzania, kila mtu anafahamu, yaani hadi yananuka matatizo yaliyopo Tanzania, lakini lazima tuweze kushindana kwa hoja, ili mtu kweli akipima anasema kweli kuna deki. Hawa jamaa wanaotaka kuandamana kweli tunadai katiba kweli, hawa jamaa wanaotaka kuandamana hawa kweli wana hoja ya msingi.
Kaka Shee, Kaka Sule,
Tuwashinde tu kwa hoja. Mi sioni haja ya kuwakimbia na kusema kwamba hapana.
kaka Sule, kaka Sule, yaani mimi hapo kwenye kusema kushindana kwa hoja, mimi na kupinga kabisa, kwa sababu yangu mimi ambayo naona kama sisi tunaweza tukakaa leo, mfano tu mdogo hapa, wamepanda sana hawa kata maandamano, ndo wao wao kwa CCM hawana hoja hapa. Mtu anaingia anaanza kumwataki down. Mimi kitu kimoja nataka nimwambie mimi Dion, labda tu ni kuniongee tu hapa, ni mtu ambaye zamani mi sikuwa namjua na kufuatilia, lakini nilivyoanza kuingia sasa TikTok kipindi cha hizi maandamano nini, nikamsikiliza apart from vitu vyake, mimi napokuja swala la haki, utu, mimi haijalishi wewe ni nani, haijalishi unafanya nini, as long as unasimamia. Ni mtu ambaye anaweza katika watu 100 Dion akawa peke yake, lakini akapanga hoja, akapangua hoja, mtu yote ambaye una akili timamu unamuelewa.
Yeah. Yaani ana hiyo capacity, kama sio tu capacity yake binafsi.
Sasa kitu kingine ambacho nataka kumwambia mimi siku zote Konipogo alipo yeye nipo, mimi huwaga namsikiza sana, namsikiza sana anavyo. Mimi na nchi yangu upo Uingereza. Mimi naishi hapa Sweden, naendaga sana Uingereza. Embu nimwambie tu Dion, wewe hustahili hata kuwa unakaa kuanza kubishana na yule kule nani, haustahili. Yani ni vitu viwili, yani nyewe kuna watu wawili tofauti kabisa, yani unavyokuwa unavyobishana bishana naye vile yule Lena unavyopigana, yani wewe unakuwa yani sijui kama tunakuonaje, yani sijui sometimes unakaa huyu naye amekunywa au nini, yani kwa sababu vitu ambavyo unavyoongea, akili uliokuwa nayo, sehemu ambayo upo, hustahili hata kukaa chini kuanza kubishana na ule mama kabisa, yani kabisa, yani hustahili, yani sio mtu akukaa wewe ukaanza kuwa unaongea naye yule down, sijui kubishana na hivi sijui hivi.
Wewe unasikia kwanza, Dion, unasikia?
Mimi Uingereza nimeenda naona maisha yao, kwanza yule ni mwongo vitu vingi mno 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 mno. Mimi nikiaga hapo kama hivi vya maleseni sijui nini, nasikilizaga wote kina Dion, naenda kumuuliza anti yangu bwana hivi na hivi, anaambia bwana sivyo hivi na hivi. Kwa hiyo najua ustahili kukaa chini kwanza kubishana na watu kama wewe. Kama upo sehemu unaona imani yako nakwambia wewe ni mtu wa haki, kaa sehemu ya haki, panda sehemu kama hizi, achana nao kina Chuse sijui kina nani sijui kina nani au kina Lena, yani unakuwa unajishusha tu ile, sijui niseme ni heshima, ule umaarufu wako, akili yako. Mtu mwingine anaona sasa huyu mbona kule unaongea huku, kule unaongea huku, achana nao watu kama hao. Dion, mimi waga hata sipandagi kuongea kabisa, yani mimi nipogo chini yani kabisa, ni mtu akusikiza kuongea, lakini hapa nimepanda sababu nipo free. Diona, achana nayo au kina Lady Nas sijui nini, achana nao yani amwendani, ni short. Wewe ukiona mtu anasimama hapa anasema alistahili kufa sijui nini, huyo mtu sio mzima mkichwa.
Sasa bro, sijajua pointi yako ya mwisho ulijenga kuhusu nini, lakini ile ya mwanzo uliosema kwamba kwenye live za aina hii wasiwekwe watu wa upande wa pili, mi nahisi kwamba kiasi fulani kuna umuhimu mkubwa wa kuwekwa watu wa pande zote mbili. As long as mnashindana kwa hoja, hamuingii kwa kuzungumza ishu za mtu binafsi, yani ishu binafsi za mtu. Kwa mfano, ukija ukiangalia upande wa watu wanaoangalia wanaosapoti serikali, wanaopinga maandamano, mara nyingi hawatumii hoja za kusema kwamba nyinyi mna hoja hii na hii, hii hoja si muhimu, kufahamisha umma kwamba ubaya wa ile hoja mnaoipigania. Wao wanaangalia huyu anayesema ni nani, ana kitu gani ambacho tukikitangaza kwa umma watu watamchukia. Wakikosa sasa wanakuja kwa matusi. Hiyo ndo inaua. Lakini kama watu watakuja kwenye platform za aina hii kwa hoja, na hilo ndilo ambalo
Hawawezi, hawana hoja, hawana hoja. Yani mimi naambia hivi kaka,
sasa nisikilize nimalize basi kidogo.
Hapana, hapana. Kuna namna anaweza akakujia na hoja.
Ukitikisika, hata wale waliokuwa wanakusikiliza wanaweza wakakuama. Sasa ili uweze kuwavuta watu wengine wengi zaidi na waliokuwa kwao, lazima umshinde hoja huyu anayemwamini. Yaani usipomshinda hoja
Nasema ndo maana nasema vipi kwamba as long as unajenga hoja uhakikishe wewe unaishindana naye, upambane naye kwa hoja thabiti.
unamweza
Sasa moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea brother hapa chini, nisikiliza kidogo.
nilichokuja kukiona
Moja kati ya vitu